Ninaamini Mungu ni mwema, amesikia na ametenda.
Haleluya.
Hebu tumpe Yesu makofi makubwa asubuhi ya leo. Siku moja mwambie aje kanisani mfanyie maombi wewe. Akaja akamfanyia maombi, lakini ilionekana kwamba it was too late, ilikuwa imeshachelewa tayari. Pamoja na kufanya maombi yote hayo tuliyofanya, ile roho ya mauti ilikuwa imeshamkamata tayari. Yule dada alikufa, yule dada alikuwa mzuri sana. Mimi mwenyewe moyo wangu uliumia. Lakini nikakumbuka kwamba kumbe angekumbuka kipindi kile tunasema, unajua wakati mwingine Mungu anatangulia mbele yetu, anaona mapema. Wewe unaweza kujua leo uko salama, hauna tatizo, lakini kumbe Mungu anaona siku mbili tatu zinazokuja utakuwa na tatizo. Kwa linapotolewa tamko kwamba kuna mtu aina hii, njoo hapa mbele, usipuuze. Kwa sababu mtumishi wa Mungu hawajui ninyi, hawajui. Ananijua mimi labda na mama pale na watu wachache wachache kama mama hapa na wachache aliowafahamu hivi karibuni karibuni baada ya kuja mahali hapa. Kwa akisema kuna mtu una shida, usichelewe, pita mbele. Ana roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yule dada tuliomba, wakaomba, mimi sipo, nikamwambia dada amezidiwa, na yule dada akafa. Wakampeleka hospitalini si wapi hapo juu serikalini, na akafa yule dada. Akafa kabisa. Kamwagiza mwinjilisti wangu akaenda kumzika huko Musoma. Hii niuma sana, maana alikuwa bado binti mdogo. Unajua kuna watu wengine wapendwa, hata akifa unaumia moyo. Nini mtoto mdogo kama hawa ambao tunategemea kwamba wao ni taifa la kesho, waje msaada kwa familia zao. Unajua kibiblia ni vibaya mtoto kufa kabla ya baba yake na mama yake. Si mnaniona ninachokiongea? Yaani kibiblia unapaswa wazike wazazi wako, uwalilie, na uje uliliwe na watoto wako. So wewe watoto wako kabla hujafa. Mara nyingi mtu akikutana changamoto kama hizo hapo, mama au baba, wao wanachanganyikiwa. Kwa nini? Sio kawaida wala sio kanuni ya kiungu. Hata watoto wana wa Israeli walimzika Yakobo, ndio baadaye wakaja wakafa na wengine wakawa wanazikwa hivyo. Wazazi wako unapaswa wazike na wenyewe, na wewe uje uzikwe na watoto wako. Ni mbaya watoto kufa kabla ya wazazi wao, sio kibiblia. So tunaweza tukapinga mahali hapa kila roho, kila mauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapinga kila mauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana yake nina mamlaka pia, unajua.